Na mtazamaji, wanamuziki na waigizaji kaunti ya Mombasa wanaitaka serikali kuu pamoja na zile za kaunti nchini kuwekeza katika sekta hiyo ili kubuni nafasi za ajira miongoni mwa vijana. Wanadai kutelekezwa licha ya ahadi za mara kwa mara, wakisema ukosefu wa bajeti, vyombo na sehemu za kurekodi kama changamoto zinazowakabili. Francis Mtalaki alikuwa nao, wakasema yao hapa taarifa yake.
Tulipotembelea kundi hili la wasanii katika fani ya uigizaji Mshomoroni, kaunti ya Mombasa, yao inachora taswira ya hali halisi ya wasanii wengi licha ya juhudi za kujitafutia ajira kupitia talanta.
Tulifanya, kuna mwingine akaja akatudanganya atakuja kutufanyia atuendeleze, hatukuona kitu chochote.
Sanaa ya uigizaji ni ajira. Mtu kama ako na shughuli ya kufanya, mtu ako na mahali pa kufanya, mtu ako na kitu cha kufanya cha kumpatia kipato, mtu hatapata fursa ama kutumia muda wake kwenda kulewa, mtu kwenda sijui kuvuta bangi, sijui kuvuta maunga vitu gani hivyo.
Nacheza chini kwa chini, lakini mwenye kutushika mkono ndio huwa hatuna.
Wanachama hawa wanasema fani hii haijapewa kipaumbele ukilinganisha na nyanja zingine za michezo nchini.
Tamanio langu, kwa sababu siku hizi mambo mengi yanayofanyika mtaani, wanawake wengi wamejiingiza katika mihadarati, unaona wanakula mikokaa, mara pombe, na hizo zote zinakuwa ni mbaya, inawadhuru katika maisha yao.
Mtu utakuwa uko busy na kwenda kuact, hautakuwa na wakati wa kwenda kuzurazura na kuingiza katika hali ya madrugs. Isitoshe, kuna filamu ambazo tuli act hapo zamani wakati wa corona za kuhamasisha watu wasije wakawa karibu na kujongeleana karibu, ili wawe na distance ya mbalimbali. Hizo ilipotea tu namna hata tujui imeendea wapi.
Wengi wao wamesalia kutumia mitandao ya kijamii kuuza kazi zao. Sasa wanataka wizara husika pamoja na serikali za kaunti kote nchini kuweka mikakati ya kufufua sekta hii wanayosema ina uwezo wa kuzalisha mabilioni ya pesa kwa kutumia mifano hai barani Afrika.
Tuna ile dhana ya kwamba filamu za Nigeria ziko ni nzuri kuliko za zetu hapa, filamu za Tanzania ni nzuri kuliko hapa, hata vipindi vya wazungu, vipindi kutoka India, kutoka Uchina. Tunaamini ya kwamba vipindi ni bora zaidi kuliko sanaa ambazo tunafanya hapa, ambapo si ukweli. Unajua, mimi huwa najiuliza jambo moja. Sisi tunapotazama vipindi vya wazungu, tunatazama vipindi vya Wachina na Wahindi, huwa najiuliza huko uzunguni, je, watu wanatazama vipindi vya Kiafrika? Watu wanatazama vipindi vyetu vya hapa Kenya kwa mfano?
Sasa tukipata watu wa kutushika mkono wenye wanaweza kututoa mahali penye tuliko, tukaonyesha wamama wenzetu kuna kitu chenye mwanamke unaweza fanya kuliko kukaa katika vikao vya masengenyo, kukaa katika ulevi, na hata kuelimisha vizazi vinavyokuja.
Wametaja ukosefu wa bajeti maalum, vyombo na sehemu za kurekodi, mbali na kulindwa kwa sanaa hii kama changamoto kuu zinazowakabili.
Mambo ya equipment, mambo ya infrastructure haiko. Sasa mtu ni msanii, hana mahali hata pa kwenda kurekodi wimbo wake, ama ni filamu, kikundi cha uigizaji, wakifikiria mambo ya kuleta mambo ya watu wa kamera na nini, hiyo yote, hiyo pesa watu hawana, hiyo sanaa yote ama hiyo nguvu yote inakufia pale.
Serikali ingaangalia, manake kuna filamu nyingi tumechapisha lakini zimeenda tu namna hii, hakuna mahali zimefikia, ni kama ambaye zimepotea. Kama serikali za kaunti zinaweza kutusaidia katika hali ya kifedha, ili na waweke mahali special ambapo hivi vikundi vyote tunaweza tukawa tunakutana tukijadiliana na kueneza katika hali usanii, itakuwa bora zaidi.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, kaunti ya Mombasa.